Jumatano, Alhamisi pia nikaziona tu kidogo. Kwa hiyo sasa ulikuwa unakuta saa ingine hadi siku 7, saa ingine naziona siku ngapi, lakini sasa hivi nilivyoingia tu hizo siku 4 basi.
Sawa sawa. Okay sana, maana kifupi imekuwa ni imetoka tena ndogo tena kiasi.
Na imepungua.
Ah, okay. Sawa sawa.
Yaani imepungua, haijaja nyingi sana kama mzoe, yaani imepungua kasi.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo nikahisi kwa ule ukubwa wa ule uvimbe nadhani ndio maana ilikuwa inakuja vile.
Ah, okay, sawa sawa. Na ningependa nifahamu vipi labda kwa hali ya maumivu ya mwezi uliopita na mwezi huu hali ipoje?
Ah, sasa hivi sio sana. Imepungua.
Na ukiachana na hiyo sasa, kwa sasa hivi labda kuna mabadiliko mengine yapi hasa kwenye swala zima la hedhi? Inatoka rangi yake kama kawaida tofauti na mwezi uliopita ama hali ipoje?
Imetoka nyekundu.
Kama inavyotokaga. Na ukiachana na hiyo labda kuna mabadiliko gani tena mengine?
Mabadiliko hapana, ndio hayo hayo ambayo ndio kwangu nimeona makubwa.
No, sawa sawa.
Kwa hiyo naona kwamba kama nani dawa hizo ndo zinafanya kazi, maanake nategemea inazidi kuwa nzuri zaidi.
Sawa sawa.
Kwa sababu kilichokuwa kinanisumbua ni hicho, ulikuwa unakuta yani nikiingia da, yani unakuta ni balaa kama siku ya pili ya tatu ni balaa kila muda, yani baada ya muda kadhaa, hata kama ulikuwa useme kwamba labda nibadilishe baada ya muda kadhaa, yani unakuta hata masaa 2 hayaishi umeshabadilisha, masaa 2 hayaishi umeshabadilisha.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwa hata hayo masaa mangapi, labda uamue nani kitaratibu, labda baada ya masaa 3 au 2 ndo ubadilishe. Haya.
Ndio. Aisee, nashukuru sana. Naona ni mojawapo ya hatua nzuri tunakoelekea kwenye hatua ya kupona hii.
Eh, kwa kweli.
Na imani tukiendelea kutumia dawa tukimaliza matokeo yatakuwa ni mazuri kabisa.
Kwa hiyo ndo nategemea kwa vile natumia hizi nitumie, nikimaliza nipate majibu ambayo yanaeleweka, alafu nitakuja,
Ah, yeah, sawa sawa. Hapo hapo kweli Mungu ni mwema.
Kwa sababu hapo nadhani nitakuwa kwenye mwezi huu labda mwishoni ndo naweza nitakuwa labda nimeona.